Tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri, vile vile station transmitter link, msikilizaji, ili tuweze kupanua mawanda yetu na kupanua wigo letu na kuweza kufikia FM. Kwa hivyo tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo haya ya uratibu, ambapo unaweza kuwa wa baraka kwetu kwa njia hii, ambapo unaweza toa mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800, au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Sasa hivi basi niruhusu nikakuletee bao la asubuhi. Niruhusu nikaweze kukupeleka kwenye bao la asubuhi. Msikilizaji, bila kufanya hili huwezi kuanzisha biashara yenye mafanikio. Fanya utafiti wa soko lako na mapema. Fanya utafiti wa soko lako na mapema. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho unahitaji kuweza kukifanya. Unafanya utafiti wa soko lako na mapema. Sio tu unapurukuta. Usiwe mtu wa kupurukuta purukuta. Unafanya utafiti wa soko lako na mapema. Kitu cha pili, hapa ndipo wafanyabiashara wengi hufeli. Hawajui kuwa kanuni ya soko inaweza usianze biashara unayoitaka wewe, bali anzisha biashara inayohitajika na wateja. Sio kwamba unafanya biashara ambayo unapenda. Wakati mwingine unaanzisha kitu ambacho wateja ndicho wanakipenda, sio wewe unapenda. Utajua hili kwa kufanya utafiti. Utajua hili kwa kufanya utafiti. Na unachambua chambua hizi hatua za soko namna gani? Vile unabambua bambua kitunguu. Tambua matatizo na mahitaji ya watu karibu na wewe. Biashara nzuri inaanza kwa kutatua matatizo ya watu. Watu wanakosa maji ya kunywa. Mbona usianzishe biashara ya maji? Kwa mfano, mtaa hauna maji ya kunywa safi. Mbona usianzishe biashara ya maji? Mtaa hauna sehemu ya huduma ya gesi. Fursa ya biashara ya gesi ndio hiyo. Watu wanaenda mbali kutengeneza printing. Yeah. Wanaenda mbali kutafuta printing. Fursa ya copy center ndio hiyo. Huo mtaa kuna kitu ambacho watu wanahitaji. Sehemu ya haina genge. Fursa ya genge nzuri ndio hiyo. Kitu cha pili, fuatilia mwenendo wa matumizi ya Watanzania kwa mfano Afrika Mashariki, wa Kenya kwa mfano, na vile vile au Waganda kwa mfano, wa Rwanda na kadhalika. Tumia takwimu na ripoti rasmi ili kubaini wapi matumizi yanaongezeka. Mfano, tumia takwimu zifuatazo, labda ripoti ambazo zinatolewa na KRA, TCRA kwa mfano, yeah. Labda ni Benki Kuu ya Tanzania ama Benki Kuu ya Kenya. Matumizi ya internet yanaongezeka. Fursa ya kibiashara mtandaoni, online business, inazidi kuongezeka. Takwimu, familia mjini hutumia asilimia 65 ya mapato kwenye chakula. Biashara ya chakula ni never dying market. Biashara ya chakula kwanza, ukiwa mjini Dar es Salaam, uko mjini Kenya Nairobi, uko mjini Mombasa. Mombasa kwa eneo la Mombasa biashara ya maji inafanya vizuri sana.
Kuongezeka kwa vijana mijini, fursa ya fashion, saloon na burudani, kwa sababu vijana wanapenda mambo ya fashion sana. Kitu cha tatu, chunguza washindani, competition analysis. Wapinzani na kina nani? Wapinzani na kina nani? Mungu aliponipa maono ya shirika la the Cantona Group PLC ama redio hii ya idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ninafahamu vizuri kile ambacho na wapinzani wetu ni akina nani na tunahitaji kwenda kwenye viwango vipi. Nilipoanza kusoma taarifa mwendo wa saa 12, mida ya saa 7 na saa 12 jioni, wengi walisema mbona haije kuwa saa 7, ije kuwa saa 1, saa 1, kwa sababu ninaelewa wapinzani wetu ni akina nani, ama tunataka kwenda kwenye wigo la namna gani la kimataifa. Ndio, ashukurie Mungu kwa washirika wetu wa kimataifa. Chunguza washindani, competition analysis. Usianze bila kujua nani tayari yupo sokoni. Yatakuwa ni makosa makubwa sana iwapo utaanza pasipo kujua ni nani yupo sokoni, ni wangapi wanatoa huduma vile, bei, ubora, speed na location. Location yako iko wapi? Na je, kuna mapengo ambao wazungu wanasema kwamba gaps? Unaweza kuziba hayo mapengo? Kwa mfano, kama ni saloon zote jirani zinakata nywele tu, unaweza kuongeza huduma ya massage au pedicure. Unakuwa different. Sisi kama idhaa hii tumekuja na sehemu ambayo ni kwamba we are here to impact you, to empower you and to inspire you, kitu ambacho hukipati kwenye station nyingi, hauwezi kupata. Tunakupatia ukweli kupitia njia ya kukuimpact, kukuempower and kuinspire. Hiyo ndio vitu ambavyo tutavisimamia. Sasa iwapo kama mgawa jirani unauza chakula ghali, unaweza kuja na bei nafuu au huduma ya delivery. Kitu cha nne, uliza wateja kabla kuanza. Customer validation. Usihangaike na masikio yako, uliza. Uliza watu moja kwa moja, mnaona tufanye nini hapa? Kwa mfano, kabla kufungua mgahawa, uliza watu 20 jirani yako. Waulize, je, mngependa mgahawa mpya hapa ukae vipi? Ni huduma ipi zinazowavutia zaidi? Bei ipi mnaona ni nafuu hapa? Kwa sababu faida huanza na wateja tayari wamesema wanataka huduma yako. Pima ukubwa wa soko, market size. Angalia idadi ya wateja watakao kuwezesha kupata faida. Nilipokuwa na maono ya kuanzisha shirika, niliuliza wengi wakaniambia kwamba kazi ya mawasiliano ni kama kupanda mti. Hauwezi vuna mti na siku ya kwanza. Redio na televisheni na huduma ya mawasiliano inakuwa kwa kasi ya utaratibu pole pole. Na ndio maana utapata shirika lolote linapoanza linaenda kupoach walio watangazaji ambao wamebobea kwenye jukwaa, kwa sababu wana wafuasi ili waweze kubumu mara moja. Wanafanya inaitwa poaching, kwa sababu wale watangazaji wamekuwa kwa muda na wana wafuasi, basi wanawapoach.
Je, eneo lako lina watu wa kutosha? Je, ni asilimia ipi ya watu watakuwa wateja wako? Je, soko litaendelea kukua? Kwa mfano, eneo lina watu 10,000, hata 5% pekee, useme watu 500 watu wakiwa wateja wa mara kwa mara, biashara yako itasimama. Yaani watu wako 10,000 na wewe upate watu wapatao 500 ambao wako pale tu kila saa wako pale wanakusikiliza, biashara yako itasimama. Angalia mwenendo wa muda mrefu. Angalia, je, biashara hii ni msimu au inaweza kudumu? Biashara za chakula, afya, elimu, makazi hazifi. Biashara ya afya, biashara ya chakula, watu lazima wale, lazima elimu, makazi huwa hazikufi. Biashara za fashion, electronics zinahitaji ufuatiliaji wa mitindo kila mara. Nokia walikataa kuenda katika mawanda ya kuingia kwenye smartphone. Nokia tururu hiyo ilikufa. Ilikufa. Fashion hubadilika. Hivi karibuni naanza kuona kwamba kuna wale wasichana ambao wameanza kuvaa kamisi. Wanasema kwamba wakivaa kamisi wanaume wanaona kwamba huyu ndio wife material. Lakini kamisi ilikufa. Zikaja baika, baika zimeenda. Watu wako tight. Faida za kufanya utafiti ni zipi? Inakusaidia kubaini tatizo la eneo husika. Inakusaidia kujua washindani wako, udhaifu na ubora wao. Inakusaidia kujua wateja wako vizuri, umri wao, jinsia zao, uwezo wao. Inakusaidia kujua sehemu sahihi ya chimbo, ambao wengi wanasema nchini Kenya, Tanzania ni chimbo. Kujua mzigo utautoa wapi, kwenye chimbo lipi, unaenda kulete mzigo wapi, kwenye machumsi yapi Kenya wanasema vile. Sehemu yenye bei ndogo na yenye bidhaa nzuri. Usiingie kwenye biashara kwa kusikia ama kwa kuona watu wanafanya, wewe pia unataka kufanya. Ingia pale kwa sababu umefanya utafiti na soko lako unalielewa. Ningependa kuuliza swali. Wewe unapata ugumu katika eneo lipi katika utafiti huu? Niandikie barua pepe kupitia radiofortuneafrica@gmail.com. Tuzungumze hapo. Na hilo ndio bao la asubuhi. Hivyo tu, msikilizaji, natumai basi